Wakenya kama Waafrika wengine ni wakarimu na wanaopenda kudumisha utamaduni. Aghalabu kusalimiana kwa mikono na kukumbatiana ni jambo la kawaida. Watu wazima hupewa heshima kubwa kama anavyoelezea Anna Oyo, mkazi wa Nairobi.
Pale kitambo tulikuwa tunawapa wazee nafasi kuabiria gari mbele ya ambao sisi ni wadogo. Kwa wakati huu kila mtu anapanga foleni, haijalishi kama we ni mzee ama we ni mkubwa.
Watoto wanathaminiwa sana katika familia na jamii nzima inatazamwa kama mlezi. Watoto wa kiume na wa kike wana malezi na mafunzo tofauti ya kitamaduni yanayozingatia jinsia tangu utotoni.
Mama alikuwa ni msafi sana na alitushurutisha tujue usafi, na wala hakujua kama ni mtoto wa kike ama wa kiume. Kama mimi nilianza kufundishwa usafi kutoka nikiwa nafikiri na miaka 7. Tulikuwa tunaosha vyombo, ndio havitotakata vizuri, lakini lazima utaosha. Na pia kufagia nyumba. Kwa hivyo inaanzia mahali. Sio ati unakuja kujulia uzeeni. Lazima uanze ukifunzwa ukiwa kutoka utotoni.
Vyungu nilimwona nyanyangu akivitumia sana, lakini mara nyingine vyavunjika, ama kama mtoto unaviona labda vitu vya zamani, sasa ndo wewe unajulikana kwa kutumia hivi vitu vya kisasa. Utamaduni bado unakufa, lakini sasa yataka tujielimishe.
Wakenya wana imani na itikadi za kila aina. Kama ilivyo kwengine barani Afrika, maisha ya kila siku na masuala ya imani yana mafungamano.
Mwanamke anaweza kamuosha mwanamume kama alikuwa ni mume wake, na mwanamume anaweza kamuosha maiti ya kike kama alikuwa mke wake. Mapenzi sio hapa hapa duniani peke yake, hata katika safari yako ya mwisho mapenzi pia yanadumu. Mwanamume pia huoshwa na waume wengine kama ndugu zake wa kiume hawapo, na mwanamke huoshwa na wanawake wengine kama pia ndugu zake wa kike hawapo.
Katika eneo la pwani, misitu ya kaya inaashiria dini za kiasili. Maeneo ya kaya yalitumika kama sehemu za kufanyia matambiko. Kwa sasa idadi kamili haijulikani, kwani aghalabu misitu imekatwa. Kila kabila la Kenya lina imani na itikadi zake. Kwa mfano, mbwa au paka akipita mbele yako, inaaminika litakusibu baya.